فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, vijana wengi katika mwanzo wa ujana wao huwa hawaswali, na wengi wao huanza kuswali sala vizuri wakifikia ukubwa zaidi. Je, nini wafanye watu au vijana wa aina hiyo ili kufuta mapungufu yao katika hili? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. As-salatu imadu ddini kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sala ni nguzo ya dini kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile sala ni awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawma al-qiyama, ni jambo la mwanzo kabisa huulizwa mja siku ya Kiyama na kuhesabiwa katika hilo. Na vile vile tarku salati min mujibati annari, kuacha swala ni katika mambo yanayopelekea kupata adhabu ya moto. Kwa hivyo wale vijana ambao walikuwa hawaswali katika ujana wao wakumbuke kwamba wana wajibu wa kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sala zimewajibikia wao tokea pale walipofikia tu umri wa baligh, dhukuran kanu am inatha, ikiwa ni wanaume au ni wa kike. Swala zimewajibikia baada tu ya kufikia ule umri wa kubaligh. Kwa hivyo mwenye kuacha swala baada ya kubaligh, huyo amefanya dhambi kubwa na inamlazimikia kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na istighfari kwa wingi. Na vile vile katika kauli sahihi ya maulama zaidi ni kwamba wanasema inamlazimikia kuzilipa zile swala, lianna salawat tuqdha hatta ba'da fawati waqtiha, kwa sababu swala za fardhi zinalipwa hata kama itakuwa muda wake umepita, kama ilivyokuwa mtu akilala au amekuwa katika hali ambayo ya udhuru mwingine wowote ambao unamlazimikia kuilipa ile swala, ukiacha zile udhuru kama vile ada ya mwezi au nifasi, basi ni lazima kuilipa ile swala. Basi na vile vile ikiwa mtu ataiacha swala jahlan, kwa ujinga, au amdan, au kwa kujua, kafanya makusudi kuiacha tu, basi huyo atamlazimikia kuilipa hiyo swala. Na wanasema maulama kwamba yaqdhi tilka salawat biqadri ma yatma'innu qalbuhu, ay hatta yatma'inna qalbuhu, ailipe au azilipe hizo swala mpaka pale ambapo atahisi moyo wake kwamba umetulia, kuwa ametekeleza kulipa kilichomlazimikia katika fardhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala si jambo la mchezo, ni lazima zilipwe. Ikiwa mtu ambaye amelala au amesahau, basi ana wajibu wa kulipa ile swala anapokumbuka. Je, vipi huyu ambaye ameacha kwa makusudi? Kwa nini asiwe na wajibu wa kulipa? Kwa hivyo ala kulli hal ni kwamba wazilipe zile swala kwa kadiri wawezavyo, kiasi ambacho ajihisi utulivu wa nafsi kwa ametekeleza kilichomlazimu kulipa, na baada ya hapo yazidishe tu istighfar na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhurruhu shay'un ba'da dhalika in istaqama ala dini llahi ta'ala, wala haitomdhuru chochote baada ya hapo ikiwa atastaqim katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi mwongofu baada ya hapo. Bila shaka at-taubatu aidan tajubu ma qablaha, toba inakuwa inafuta iliyotangulia kabla, lakini pia alipe kile ambacho amekikosea ndani yake, kwa kuwa ni fardh imefungamana na dhima yake mwenyewe. Wallahu ta'ala a'lam.